Isabela sehemu ya 17. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Mtunzi anaitwa Sebastian Ngasa. Nambari zake ni 0744. Nambari zake ni 0744 784 939. Sehemu ya 16 tulisha pale ambapo nilikuwa nimestuka, kumbe nilikuwa naota. Nilikuwa nimeota, nilikuwa nazungumza na mama akilalamika sana. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 17. Nilitamani sana kuondoka muda ule ule, lakini sikuwa na nauli na pia haikuwa vizuri kuondoka bila kumuaga Merida. Nilichungulia dirishani, lakini sikuweza kuona kitu kutokana na giza nene. Nilipoangalia saa ilikuwa ni saa 9 za usiku, na hadi muda ule Merida na wenzake bado walikuwa kwenye starehe zao. Nilibaki nikiwa nimejiegesha kitandani huku nikiwa nautafuta usingizi kwa shida sana kutokana na mawazo niliyokuwa nayo. Hadi kuna kucha asubuhi nilikuwa sijaweza kupata usingizi tena. Nilianza kujiandaa na kupanga nguo zangu kwenye begi langu tayari kwa safari ya kwenda kwetu Singida. Baada ya kumaliza kila kitu, nilibaki nikiwa namsubiria Merida nikiwa nategemea atarudi mapema kama siku iliyopita, lakini siku hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa. Masaa yalizidi kusogea mbele bila Merida kurejea nyumbani. Nilitaka kuondoka na kuacha ujumbe kwenye karatasi, lakini nikakumbuka kwamba sikuwa na nauli. Hali hii ikanifanya niendelee kuwa mpole na mvumilivu tu. Safari ikafa baada ya kufika saa 11 jioni bila ya Merida kurudi nyumbani. Nikarudisha vitu vyangu chumbani huku machozi yakinitoka machoni. Nilikuwa nalia tu. Mama, naomba unisamehe sana. Nimekukumbuka sana mama yangu, lakini ni maisha magumu ninayopitia huko ndio yanayotutenganisha. Kila nikijitahidi kurudi nyumbani nashindwa. Nimechoka mama, nimechoka. Na kwa nini ni mimi tu sina raha? Wasichana wengine wa umri wangu wana maisha mazuri sana. Kwa nini mimi tu mama? Nimemkosea nini Mungu mimi? Nilikuwa nazungumza mwenyewe huko nikiwa najitupa kitandani kwa hasira. Nilikuwa natamani sana kurudi kwa mama yangu mzazi, lakini hali ngumu ya kimaisha ilinikwamisha. Niliendelea kulia pale kitandani huko nikiwa natafakari njia nyingine ya kunifikisha Singida. Ilipofika saa 1 za usiku, niliamka na kisha kuelekea jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula cha usiku. Moyoni nilikuwa naumia sana kila nilipokuwa naikumbuka ile ndoto. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu, nilitamani kuwa mchawi ili tu niweze kusafiri usiku bila nauli na kufika kwetu Singida. Nilipatwa na mawazo ya ajabu sana. Nilikuwa nauchukia sana umasikini, kwa sababu kama ningelikuwa na pesa nisingekuwa napitia yale yote magumu niliyokuwa napitia. Nikiwa jikoni nilisikia mlango ukifunguliwa. Moja kwa moja nikajua kwamba atakuwa ni Merida, na kwa haraka nilifuta machozi yaliyokuwa yananitoka kwenye mashavu yangu. Nilikuwa sihitaji Merida ajue nilichokuwa nafikiria. Isabela, Isabela, na abe, niko huko jikoni. Pole sana na mapishi Isabela, lakini mwenzako nina njaa hiyo balaa. Usijali Merida, namalizia malizia tu hapa kupika, basi vumilia kidogo. Nilikuwa nalazimisha furaha kwa nje, lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa na kilio kikubwa sana. Lakini pamoja na kujifanya na furaha, Merida aligundua kwamba sikuwa sawa kabisa na kusita kuniuliza, Isabela, uko sawa? Ya, niko sawa kabisa Merida. Kweli? Ndio Merida, mimi niko sawa. Labda nikuulize wewe huko unakotoka, mbona macho yako yamevimba? Inaonyesha kabisa kwamba muda si mrefu ulikuwa unalia. Nini tatizo rafiki yangu? Hapana Merida, itakuwa ni vitunguu tu hivi vimesababisha, lakini mimi niko sawa tu. Hapana Isabela, vitunguu haviwezi kusababisha macho ya vimbe. Kumbuka kwamba mficha uchi hazai. Sasa wewe endelea kunificha tu, na kama kuna kitu kinakusumbua naomba uniambie mimi, na kama kuna kitu kinakusumbua naomba uniambie. Mimi ni rafiki yako, nitakusaidia. Nikabaki kimya huko nikiwa nimeinamisha kichwa changu chini kama kobe akitunga sheria. Merida aliendelea tu kuzungumza. Au kuna kitu nimekukwaza rafiki yangu?
Nilishindwa kujizuia baada ya swali lake. Machozi taratibu yalianza kutiririka kwenye mashavu yangu mithili ya mafuriko. Swali lake likanitonesha jeraha langu moyoni. Nilikuwa nimekumbuka kila kitu ambacho nilikuwa nimepitia mpaka kufika pale. Kiukweli yeye alikuwa ni kama malaika kwangu, kwa sababu usiku ule aliyokuwa amenipatia msaada aliniokoa sana. Kwa hivyo hakuwa na kosa lolote alilokuwa amenitendea, labda kama kunisaidia kwake ndio lilikuwa ni kosa. Isabela, mbona unalia tena? Nimekukosea nini? Merida alikuwa anaendelea kunibembeleza tu. Hapana Merida, hujanikosea chochote, umenisaidia sana, na kama sio wewe kunistiri ule usiku, nafikiria mimi ningekuwa mgeni wa nani? Sasa kwa nini unalia? Na hujapenda kukaa hapa kwangu? Nilikaa kimya huku nilikuwa naendelea kulia kwa uchungu sana. Nilikuwa naumia kila nilipokuwa nakumbuka maisha niliyokuwa napitia kuanzia Mbagala Rangi Tatu hadi kulala darasani. Merida alikuwa anaendelea kuzungumza tu. Isabela, nakuuliza, au hujapenda kukaa kwangu? Hapana Merida, ni maisha tu niliyopitia ndiyo yananifanya niwe katika hali hii. Nashukuru sana kwa moyo wako wa upendo. Tumefahamiana kipindi kifupi sana, lakini umenisaidia. Na kuomba nisiwe mzigo kwako. Niruhusu niende nyumbani kwetu Singida nikajipange upya, kwa sababu nadhalilika sana hapa. Nilizungumza huko nikiwa nampigia magoti Merida kumwomba niruhusu. Nilikuwa nalia pia. Isabela, naomba usimame. Haina haja ya kulia wala kunipigia magoti. Wewe ni ndugu yangu sasa hivi. Nilizungumza huku akiwa ananisaidia kusimama na kisha akaendelea kuzungumza. Isabela, haina haja kabisa ya kulia rafiki yangu. Mimi sina shida. Naweza kukuruhusu uende hata sasa hivi. Lakini naomba uniambie ni nini kinakufanya urudi nyumbani mapema hata miezi 2 haujamaliza. Merida alikuwa anatumia akili sana kunibana ili nimwambie ukweli wa kitu kilichokuwa kinanisumbua. Na alikuwa amefanikiwa, kwa sababu baada ya kusikia ameniruhusu sikuona haja tena ya kumficha. Nilimweleza kila kitu kuanzia maisha halisi ya kwetu, urafiki wangu na Elisi, namna maisha yangu yalivyokuwa Mbagala Rangi Tatu hadi kufikia hatua ya kulala darasani. Vyote nilikuwa nimemweleza Merida. Kipindi naendelea kuzungumza, machozi pia yalikuwa yanaendelea kunitoka. Safari hii na Merida pia mwenyewe alishindwa kabisa kujizuia, akajikuta naye pia analia mara baada ya kuisikia maisha niliyokuwa nimepitia. Kimsingi aliona ni haki yangu kabisa kurudi nyumbani kuliko kuendelea kuteseka bila sababu za msingi. Pole sana Isabela, nilikuwa sijawahi kujua wala kuhisi unapitia maisha magumu namna hii. Alizungumza huku akiwa amenikumbatia. Asante sana Merida, lakini maisha yanayopitia hayavumiliki kabisa. Nimechoka kabisa Merida. Ni heri atakufa kwa sababu nitapumzika kuliko kuendelea kuishi na bado nateseka. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.